Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Joshua Makaringa, ni mtoto wa Pastor Michael, nipo Tunduma pale kituo cha makimbilio.
We mama,
Kaa tu.
umezoea ibadani.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Karina Baskeli Mbwilo, nimetokea Mlowo, kituo cha makimbilio chini ya Baba Michael.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Esnat Marko, niko pale Tunduma, kisima cha makimbilio. Chini ya Pastor Michael.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Omari Malinga, niko chini ya kituo cha makimbilio kwa Pastor Michael.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Eva Mwakaje, nipo Tunduma, kituo cha makimbilio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Viki Baskeli Mbwilo, niko kituo cha makimbilio chini ya mtumishi Michael.
Amen.
Niko Mlowo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Sarafina Fungo, nipo kituo cha makimbilio Tunduma.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Faraja Mmuta, natokea kituo cha makimbilio chini ya mtumishi Michael.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Geoffrey Mwampote, niko pale Tunduma kwenye kanisa la Nayos Gospel Assemblies of God liloko chini ya mchungaji Pastor Michael Simwai.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Emmanuel Daudi. Napenda kuwakaribisha pale Mlowo, pale Tunduma, tunaabudu pale chini ya Pastor Michael. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Nelia Mbele, nipo kituo cha makimbilio chini ya Pastor Michael Simwai.
Amen. Mwanangu.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Nebo Ilolo, ni mtoto wa Pastor Michael, kituo cha makimbilio Tunduma. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Sekela Edwini, natokea kituo cha makimbilio Mlowo chini ya mchungaji wangu Pastor Michael.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu aliyetuwezesha tumefika hapa. Nafikiri tumeona walezi wetu wako hapa wanaoendelea kwa ajili ya watoto wetu. Pia Mungu awabariki kwa wito wenu, na pia walezi Mungu awabariki sana kwa kazi mnayoifanya. Ni kazi ngumu, kikubwa zaidi Mungu awatie moyo na zidi kuwapa amani zaidi na upendo wa Mungu. Amen. Nafikiria kwamba kwa dakika chache tu kama wana Nayos Gospel, nafikiri kwamba tumefika mahali hapa, wacha nisome ujumbe kwa ufupi. Nitasoma kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6. Biblia inasema kwamba mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Biblia inapoeleza habari ya kumlea mtoto, nafikiri tumefika mahali hapa ni kwa ajili ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema mlee mtoto katika njia ipasayo. Unapomlea mtoto katika mazingira mazuri, ninaamini anayashika kutoka mwanzo mpaka mwisho. Tuko na walezi hapa, unaona vile mama alivyombeba yule mtoto. Malezi anayompatia ndio anayosababisha mpaka mtoto akamuelewa vile. Lakini yule mtoto haji kumusahau yule mama mpaka atakapozeeka. Kwa hiyo ninawasihi kama wazazi au kama kanisa, tuwalee watoto katika njia ipasayo. Na katika maisha yako, hebu msamini mtoto. Usione kama labda mtoto umempata useme ni bahati mbaya. Mungu ana kusudi. Mungu hawezi akakitoa kitu ambacho hana kusudi. Kwa kikubwa zaidi tuzidi kuwaombea watoto wetu na tuzidi kuwaombea walezi wanaozidi kuwalea watoto hawa. Ninaamini watoto wetu hata wakiwa wazee hawaji kusahau, kwa sababu tumewalea katika njia impasayo na kumpendeza Mungu. Kwa hiyo mimi niseme walezi wa mahali hapa, Mungu awabariki. Ninaamini ni fundisho na tumelipenda kwa watoto wetu. Ninaamini ya kwamba hata watoto mnapowalea wala msisononeke mioyoni mwenu. Ni kazi ambayo Mungu amewapatia. Naamini ya kwamba hawa watoto kesho na kesho kutwa hawatawasahau. Hizo sheria mnazowafundisha watazishika na watazitunza. Kwa hiyo nisiwe na maneno mengi ya kuzungumza. Mungu wa mbinguni awabariki sana na awape uzima na afya katika jina la Yesu. Amen.
Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu uliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, Jehova, hata sisi wanao umetuumba kwa sura na mfano wako Mungu, na ili kupendeza Baba kutuleta mahali hapa duniani, tuendelee kufurahia uumbaji wako na tuendelee kutenda yale yote Baba yanayotupasa kutenda kwa ajili ya mapenzi yako mema. Asante Bwana, asante kwa kazi yako njema ambayo inatendwa na watumishi wako mahali mahali. Mojawapo ni kama hivi mahali hapa Baba, ambapo kundi lako hili, kanisa lako hili Bwana, watumishi wako hawa wamesafiri umbali mrefu kutoka Tunduma mpaka mahali hapa Mbozi hospitali kwa ajili ya kuwaona watoto hawa yatima katikati ya kituo hiki. Asante Mungu, asante. Asante Baba kwa kuwa Roho wako Mtakatifu aliendelea kudunda kwenye nafsi zao na hata akawakumbusha Mungu kufanya huduma kama hii ambayo ni huduma njema machoni pako Bwana. Sante Baba kwa kanisa lako. Sante Baba kwa watumishi wako hawa ambao umewatumia kama vyombo vyako viteule kwa ajili ya kazi yako hii njema machoni pako Baba. E Mungu mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu unayestahili kutukuzwa, kusifiwa, kuabudiwa mahali pote katika roho na kweli. Ninaamini Baba, kundi hili ni wanao ambao Mungu ni kanisa lako Baba, wanaendelea kutimiza maandiko yako matakatifu ambayo yamenena kwamba dini iliyo safi ni pamoja na kuwaona watoto yatima na wajane na kuwahudumia katika shida ama taabu zao katika wema tu, na hivi ndivyo wametenda Jehova. E Mungu, ninawasogeza mikononi mwako na mbele zako. Ninaomba usiwasahau mahali pote walipo Jehova. Naomba usiwasahau Mungu Baba, uangalie kwa jicho lako la pekee wanapoingia, wanapotoka, mahali pote wanapotumika, mkono wako wenye nguvu ulio hodari ukawe pamoja nao, ukawabariki Jehova kwenye utumishi wao, kawabariki Jehova katika kazi zao, kabariki Baba familia zao, watoto wao. Tazama wameongozana pia nao mahali hapa. E Mungu, unawatazama Mungu huduma yao jinsi ilivyo na ukarimu wa vitu hivi walivyovileta. Miongoni mwake nimebeba hivi baadhi yake Bwana. Ninaomba Mungu vinapokwenda kutumika katikati ya kituo hiki kwa watoto hawa yatima, E Mungu kavibariki, kavitakase Mungu, vikafanyike uponyaji katikati ya miili ya watoto hawa, vikafanyike afya katikati ya watoto hawa Bwana, ili wote wakapate kukulia wokovu wako, kama jinsi tunavyosikia mahali hapa neno lako limepita, ni namna ya kuwalea watoto hawa katika njia inayopasa. Mungu bariki mtumishi wako ambaye ameongozana na watoto wake mahali hapa wote hawa. E Bwana, usiwapungukie kwa namna yoyote ile iwayo Bwana, wakiendelea kukusihi, wakiendelea kukuomba katika mahitaji yao yote, katende Bwana, katende. Katende Mungu, uishe milele yote. Maana umesema tukae ndani mwako na ukikaa ndani mwetu, lilomba lolote ile Bwana utatenda. Ndio haya tumeomba sasa, Mungu ukapate kufanya. Baraka zako zikamiminike kwao wanapoondoka mahali hapa, wafike majumbani kwao na katika kituo chao wakiendelea kukutumikia kama hivi walivyotumika mahali hapa Bwana. Na siku nyingine Mungu ikupendeze, tukutane kama hivi tukitenda kazi yako shambani mwako. Utusaidie Baba katikati ya utumishi huu, tusaidie Mungu, tutumike sawasawa na mapenzi yako. Sante kwa watumishi wetu katikati ya kituo hiki na hospitali nzima. Mungu, sisi sote kwa pamoja na watumishi wako hao waliofika mahali hapa, tunaomba tukapate kuukulia wokovu wako, ili siku itakapofika Bwana, parapanda itakapolia Baba, tukakulaki wote wote kule mawinguni. Utusaidie Baba katikati ya ulimwengu huu. Sante Baba, hata watakapoanza safari yao ya kuondoka mahali hapa, kama ulivyowaleta mahali hapa wakiwa salama, na ndivyo tusikie wamefika salama kule nyumbani. Tuendelee kusifu na kutukuza siku zote katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Twaomba haya tukiamini na kushukuru. Amina. Asante. Amina. Asante mtumishi, asante. Amina. Barikiwe sana wapendwa. Asante, mbarikiwe sana. Asante, mbarikiwe sana. Amina jamani, asante, mbarikiwe sana. Jamani, mbarikiwe sana. Asante sana. Amina, asante. Asante. Kwa kweli ndio hilo kwa kweli. Karibuni sana na siku nyingine wakati wowote. Milango iko wazi. Na kituo hiki kinaishi ama watoto hawa wanaishi kwa kweli ni kwa msaada wa Mungu, kama jinsi anavyopitia kama ninyi mlivyokuja ndivyo wanavyoishi hivi. Alafu pia kama kuna nani pengine chochote mnachoweza pengine kujisikia ama kutoa, kuna namba ya watoto ile pale ya benki ile pale. Huwa tunaowaambia wapendwa wanaokuja kufanya kama kazi mliofanya wanachukua pia. Kwao tunakuta tu wameingiza kule, wanatoa taarifa, jamani tumefanya hivi na hivi, inakuwa rahisi sana. Jamani, asante sana.
Tukumbushe kwa majina baba.
Jina langu ni Mchungaji Abel Mdolo. Mchungaji wa hospitali ya Mbozi.